Naam, ikiwa ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, 7 majira Afrika Mashariki, na ambapo kunisikiza ni Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ndugu zangu, nina jambo la muhimu sana ambalo inabidi tuweze kulichangia kwa pamoja. Yeah, tushirikiane kwa sababu wazalendo wameweza kutoa mitazamo yao na wameonyesha nia yao ya kutaka kutengeneza kitu kimoja kikubwa sana, yaani muungano mmoja wa wazalendo ambao ni platform yenye itakuwa iko ni national platform ya wazalendo. Sasa sijui kama ili wazo ni wazo nzuri, lakini itabidi tusikilize kwanza nini ambacho kiko ndani yake, alafu tutakuja kulijadili wote kwa pamoja. So hii ni Baraka1 TV ambayo kunasikiliza, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Tunaonekana tukiwa tuko live wakati tuko na umeme wa kutosha. Nishasema mara mingi kwamba hamtakuwa mnatuona live mara kwa mara. Ya, ni kwa sababu ya ukosefu wa energy ya umeme. Tunahitaji tupate panel solaire hata moja mbili hivi za 250 watts, 250 watts tupika tena 500 watts na bateri moja hivi nzuri. Itakuwa ni nzuri, ndio itaturahisishia tunarusha matangazo live. Kuna mmoja ananiambia kwamba oh, Rajabu uko na unaonekana kama uko na haya sana hivi mbele ya kamera. Bwana, mi kamera nazoea sana. Kamera ndo zangu bwana. Ejidi Kizenga Tembele, King Sele, the only king from USA. Kizabe Ayeba, Didone Butoto wakiwa wanasikiza Baraka1 TV. Ndugu zangu, Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na hii operation, tumia namba ambazo kuna hapo kwa screen yako ili uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Lakini kabla hatujasikiliza hichi kitu, ni kuambia tu kwamba saa ngapi? Saa 2 asubuhi uliweza kuona mkutano jinsi huko unaendelea, na kile kilikuwa ni kipande cha jioni ya siku ya 6. Sasa saa 2 usiku tena leo utaona jinsi mambo yalivyofanyika siku ya Jumapili, sababu pia tuna kwaya nyingi sana. Kwa hiyo tutaenda kuona baadhi ya vipande vilivyofanyika siku ya Jumapili na tutakuja kumalizia siku ambayo iko inafuata. Moja kwa moja tusikilize kwanza huu ujumbe wa wazalendo, mawazo yao, kisha tuje tujadiliane, je, haya mawazo ni mazuri kwa wao kufanya? Wewe ambaye uko unatizama una mtazamo gani? Lakini usisahau kwamba operation yetu Saidia Mzalendo iko inaendelea na namba zetu hizo hapo kwa screen. Tumia hizo namba ili tuweze kuwasiliana. Hebu tusikilize wazalendo wana jambo gani.
Lakini sasa mwi kazi yetu kwamo, kama vile mimi nasimamia hii nani mouvement, batu mingi hapapashi kujua jina langu sasa, na zaidi tena jamaa yangu ingali Kongo, lakini mimi ndio president wa Force Populaire pour la Défense de la République, Coordination nationale des Wazalendo de la République démocratique du Congo. Tuko tunatafuta kuorganize Assemblée générale extraordinaire ya wazalendo wote wa Sud Kivu, Nord Kivu na une partie ya province ya Tanganyika na une partie ya province ya Maniema. Na kwa hiyo tuko tunatafuta mukila territoire munatoka watu batatu, bale watu batatu njo wanaenda representer territoire kuile ile nini itakuwa nani ya environ 40 60 personnes ba seigneur de guerre batakuwa mwe 60. Sasa njo mwenzetu alinielezea juu yako, ninakufahamia, tumekwisha kuzungumuza na weye d'ailleurs. Namwambia muzee atutafutie nani seigneur de guerre bebako kule yulu kule kuma haut plateau, bangalie bale ba seigneur de guerre mtu mmoja mwe banaweza tuma kwa hiyo assemblée générale extraordinaire, lakini mbele ya kumutuma inafaa banajiréunir banazungumuza kusudi bakwe na maidées zenye bata batampatia tenda sema kuli. Sasa kufuatana na ile nitakutumia ordre du jour ya Assemblée Générale Extraordinaire, nitakutumia ordre du jour na batangalia mo bitu biko ndani byenye banajua kama injo hivi njo mambo iko. En d'autres termes, ile tunataka batuletee majina ya groupe ya wazalendo, groupe ya wazalendo jina yake, autorité militaire na autorité politique na makontakte zabo, zone yake ya influence, c'est-à-dire rayon d'action yabo bana agir amo ndani, rayon d'action na nombre ya banani yabo ya bakombata yabo, nombre ya bakombata yabo na territoire ya bana agir ndani. Sasa tuko tunafanya i coordination iko natafuta bazalendo bote bakwe bako coordonné, bako uni na bakwe na unité de commandement, de sorte que Kinshasa deja leo balisha pana ordre ya kudésarmer bazalendo. Bale basoda benye banafika Uvira haiko bakuya kudésarmer, haiko bakuya kupigana na M23, ni banakuya kudésarmer bazalendo na ba FDLR pamoja na armée ya Rwanda. Sasa sisi tunakatala ile, tunakatala armée ya Rwanda ifike mu cadre ile accord de paix ingie mwinchi yetu tena, njo yaanze tena kudésarmer, yaanze désarmer, yaanze désarmer na ifuate Banyamulenge banani wazalendo iba désarmer, ifuate banani ba FDLR iba désarmer. Hapana, tunakatala. Sisi tuko force yenye iko reconnue un par l'Éternel Dieu. Tuko na maujumbe na tuko na maushuhuda yenye Mungu anatushuhudia kama anatujua. Ya pili, tuko reconnu na ba autorité coutumière balitutuma kupigana ye vita. Tuko reconnu na population congolaise. Ya tatu, tuko reconnu na constitution article 63 na 64. Ya tano, tuko reconnu na l'État congolais juu kuko loi ina reconnaître wazalendo. Sasa mwile Kiswahili balizungumuza kule États-Unis, banawaambia mudésarmer magroupe armé. Or magroupe armé ni wazalendo njo magroupe armé na M23, mais M23 ilishakuwa mu négociation na ilishakamata une partie ya territoire ya nchi, anakuwa partenaire mu négociation na l'État congolais na anajulikana déjà mu accord ili balisigné na Rwanda, accord de paix. M23 anasemewa ndani kama inafaa l'État congolais amalize na M23 basigné accord ya nani ya Doha, bidu ya vile. Sasa magroupe armés batadésarmer ni magroupe armés za wazalendo. Alors inafaa tujikutanane, tufunge vitu pamoja na sisi tuangalie vile tutasimama juu kama hatusimame Rwanda tena iko nasema jana alisema Kagame alipita jana kunani ku mimi naweza kutumia hayo. Kagame alipita jana kunani ku YouTube anasema bako natafuta ba annexe mu journal Le Belge, Le Soir ya Le Belgique, banasema kama ba expert ya Nations Unies banafanya rapport ya kusema kama Kagame na M23 bako natafuta ba annexe le Kivu. Sasa basoda ya Congo abako balishaka shindwa, sinjo bras ya pili ya nani ya l'État congolais. Sasa sisi tujiorganize na tufundike pamoja, tusikue baéparpillé ma efforts zikuwe éparpillé, tukue siwe tuko pamoja, tukue tunasema sauti moja, na pale hakuna mwatatufanya kitu. Ile njo yenye niko na tafuta kukuelezea ni kusema kama tunaweza endelea kuzungumza magharibi. Kama kuko ilizo utaniuliza, tunaweza endelea kuzungumuza, lakini utafute bale ba seigneur de guerre ubakutanishe na ubambie mutupatie jina ya mtu mmoja mwenye atenda kunani ku AG, Assemblée Générale Extraordinaire. Saa itakuwa tutajulisha kwenye itakuwa, na bengine batutumie liste zabo, au ule mwatakuwa aende ku AG atume akuye na ile maliste zabo vile tunasema zitakuwa, de sorte que tufanye liste ya ma groupe armé yote tangu Kalemie mpaka nani mpaka Ituri, tufanye liste bale bote watakuwa mwile coordination. Comme ça l'État atakuwa anatafuta kusema, banatafuta kusema, tunaambia no, force négative haiko sisi, force négative ni armée ya Rwanda, Ilikuwa qualifiée force négative par résolution 2773 ya Conseil de sécurité ya Nations Unies le 21 février 2025. Banabambia batoke mu Congo na M23 itoke na baende barudie kwabo. Ile iko force négative. M23 iko force négative. Ni nani UPDF ya nani ya Museveni iko force négative. Nani wazalendo haiko force négative. Tuko légitime na tuko reconnu par la loi. Ile ndio mawazo yetu. Donc ile jina yangu utaijuaka nyuma. Utakuwa na ijua, utakuwa na considérer kama minjo Rukumuza. Merci beaucoup. Asante.
Na umewasikiliza wazalendo, umesikiliza idea ya wazalendo. Wanataka watengeneze platform yao kwa sababu wako na wasiwasi kusema kwamba majeshi ya FARDC yatakuja kuwa desarme. Ndio wasiwasi. Na huyo ambaye iko nazungumza sio kwamba ni parmi ile mapilier za bawaza waza. Juku kile mapilier kubwa kama mzee William Amuri Yakutumba, kama Foka Mike, kama Makanaki, Maeshe, none, kama kina Komanda Rene, unaona, na Kashumba, nguvu za milima. Yaani ukuta kuna zile pilie kubwa zile za wazalendo bado hazijatoa tamko lolote kuhusiana na hili swala. Sasa sijui kama hili wazo ni wazo nzuri. Nafikiri wewe ambao uko unatizama sasa hivi ndiye utajua kwamba bwana Rajabu, hili wazo ni wazo nzuri sana na lazima tulisupport, ama hili wazo lita create problem baadaye. Kwa hiyo sio wazo la kusupport. Ambacho tunaweza kufanya ni kwa mwananchi baada ya kuona swala analishughulikia na kusema no, hili liko sawa, twende nalo, ama hili aliko sawa pia tuachane nalo. Yote inategemea na wewe vile ambavyo uko unasikiza mambo, na ndio maana mara mingi napendaga niweze kukuletea kitu ambacho nakupa wewe, sawa, na kuonyesha wewe mwananchi wangu kwamba uko unatizama kwamba hiki kitu kiko hivi na hivi, je, unakiona namna gani, kifanyiwe vipi? Lakini kwa njia nyingine pia inabidi tuwe tunawaza mara mbili, kwa sababu wazalendo kitendo cha kujulikana kisheria sio kwamba ni wao wanajichukulia maamuzi, hapana. Unaona? Yaani hapo nilikuwa namaanisha kwamba kulingana na kawaida jinsi RAD inasema. RAD inasema kwamba commandement iko géré na chef d'état major général wa FARDC. Yeye ndo anaamua kwamba tunahitaji renfort, kwa hiyo tuchukue kikosi gani, tuchukue wakina nani ili waweze kwenda ku renforcer wa FARDC. Lakini kitendo cha kwamba RAD nani wazalendo waweze kutengeneza platform yao wenyewe, wakuwe wanajigérer wenyewe, wafanye muungano wao wao wenyewe ku niveau national. So kama hii ili wazo litakuwa ni wazo nzuri na ambalo litaleta pia picture nzuri huko kwa viongozi ambao wako wanasimamia wazalendo. Kwa hiyo ni jukumu sasa la wananchi wenyewe kuamua vile ambavyo wananchi wataona kwamba ni sahihi wanafanya, lakini pia tuangalie consequences ambazo zinaweza kujitokeza huko mbele, kwa sababu tu tunafanya hivi sio kwa ajili ya maintérêt binafsi, tunafanya ni kwa ajili ya intérêt ya sisi wote. Sawa, iko ni interest ya kila mtu, haiko kwa ajili ya interest ya mtu binafsi. Na ndio maana wote ambao wako wanafanya vitu kwa ajili yao wao wenyewe wako wanajikuta wanaingia katika mtego magaidi wa M23. Sasa ili kuweza kusimama kuwa comfortable, inabidi wazalendo waweze kuelewa tuko tunafanya nini, tuko munini na tuko tunaelekea wapi. Nafikiri mengi ni wewe sasa mwananchi ndiye utaweza kuchangia katika comment zako na jumbe zako. Je, ni sahihi wazalendo kusimama na kutengeneza platform yao kwao kama wao? Hii itakuwa ni maamuzi yako sasa ambayo utatuma kupitia Baraka1 TV. Nafikiri kwa haya ambayo tumeweza kusikiza, tunaishia hapo kwanza kwa siku ya leo. Mengine tutakutanana saa 9. Saa 9 bwana, kuna ndugu yetu Rastaman mmoja Goma amefanywa jambo la ajabu sana na M23. Ukiachana na M23, vijana wa Goma ukisikia malangaje zao kisi wako naongea pale, imenihuzunisha sana sana mpaka nikasikitika, nikasema hao ndio vijana ambao watu wako wanapigana kwa ajili yao, vijana wa hovyo sana. Tutasikiza hiyo majira ya saa 9.